Misri kasema nao wazalisha wa Wahibrania, wakati wazalishapo wanawake wa Kihibrania kuwaona katika kuzaa: "Mkipata mtoto wa kiume ueni, mkipata wa kike muache." Agizo lisilotaka ongezeko na wana wa Israeli kule Misri likatoka agizo likapeanwa kwa wazalisha wa Wahibrania. Mfalme wa Misri kasema nao wazalisha wa Wahibrania, wakati wazalishapo wanawake wa Kihibrania kuwaona katika kuzaa: "Mkipata mtoto wa kiume ueni, mkipata wa kike muache." Agizo lisilotaka ongezeko na wana wa Israeli kule Misri likatoka agizo likapeanwa kwa wazalisha wa Wahibrania. Lakini wale wazalisha Shifra na Pua walikuwa wakimcha Mungu, wakimcha Bwana, wasifanye kama walivyoamriwa, wakawahifadhi hai wale wanaume. Mungu akawatendea mema wale wazalisha hao watu wakaongezeka na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Lakini wale wazalisha Shifra na Pua walikuwa wakimcha Mungu, wakimcha Bwana, wasifanye kama walivyoamriwa, wakawahifadhi hai wale wanaume. Mungu akawatendea mema wale wazalisha hao watu wakaongezeka na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Mara nyingi tunapatikana kwa nafasi ya uamuzi, ushawishi japo umekuwa wa kutusababisha kufanya uamuzi usiowiana na matakwa ya Mwenyezi. Ni vyema zaidi tukisimamia ukweli hata mikononi mwa kifo. Lakini wale wazalisha Shifra na Pua walikuwa wakimcha Mungu, wakimcha Bwana, wasifanye kama walivyoamriwa, wakawahifadhi hai wale wanaume. Mungu akawatendea mema wale wazalisha hao watu wakaongezeka na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Lakini wale wazalisha Shifra na Pua walikuwa wakimcha Mungu, wakimcha Bwana, wasifanye kama walivyoamriwa, wakawahifadhi hai wale wanaume. Mungu akawatendea mema wale wazalisha hao watu wakaongezeka na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Lakini wale wazalisha Shifra na Pua walikuwa wakimcha Mungu, wakimcha Bwana, wasifanye kama walivyoamriwa, wakawahifadhi hai wale wanaume. Mungu akawatendea mema wale wazalisha hao watu wakaongezeka na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Lakini wale wazalisha Shifra na Pua walikuwa wakimcha Mungu, wakimcha Bwana, wasifanye kama walivyoamriwa, wakawahifadhi hai wale wanaume.